Mbweha ndani ya studio, mtazamaji, umesema kwamba Samantha ni upi? Slay Queen. Kwa nini umewaita hivyo?
Ni ile tu jina enticing.
Eh.
Kusikia Samantha watu wanafikiria ni ile Samantha ilikuwa imekuja.
Eh.
Hapana, sasa kuna wakudance, sio hizo tabia.
Ehe.
Slay Queen ni kajina kana kaka urembo urembo.
Ehe.
Ukimwangalia unaona yeye anakaa ka Slay Queen. Sema tu hapa nyuma kidogo tu anakuwa na makosa. Wacha. Wacha. Wacha tabia. Ni hivyo sasa ndio maana tunaita hivyo. Juu pia wanaume wanapenda kuona mademu. Ndio nikaunda tudemu.
Ehe. Eh.
Mimi niko sasa ni tudemu.
So wakati mwingine unakaga unaongea na wao ama si mtu ataona kama kidogo.
Tunapiga story huyu. Afadhali waone, lakini mimi najua ni skiti naunda ya kwenda kufanya kwa Lulu.
Ehe, ehe.
Unajiongelesha, lazima ujiongeleshe. Na ukiona mtu ajiongeleshaji, sasa ndio chizi. Lazima ujiite mkutano, unajiita peke yako na unaenda mapema usichelewe.
Ehe.
Unajua hapo jana palienda aje? Kuna kitu mess.
Eh.
Unajitaka mkutano unajiambia hapa si kufanya vile inafaa.
Mm. Mm.
Hapa nafaa ni change.
Mm.
Lakini mtu anyamaza tu. Wewe hata usiwezi kaa naye kwa nyumba.
Haya, kwa mtazamaji amekutazama kwa hivi sasa, kuna wale ambao wako TikTok hawajakuona.
Bas.
Tukisema tunamtaka Kaka Mbweha aje atutumbuize labda shuleni, hospitalini, birthday, atakupata.
Nini birthday nini? Kweli mimi. Si ndio sasa hiyo ndio jina yetu inaitwa Kaka Mbweha. Kaka ni brother, Mbweha ni fox. Sasa tukishikanisha na Kizungu itakuwa brother fox. Tuliona tujiite na Kiswahili ndio itaeleweka haraka. Tukajiita hiyo Kaka Mbweha. Tunafanyaga road show, tunafanyaga wedding, tunafanyaga birthday, tunafanyaga family fun day, family show, tunafanya graduation, rorashio, kwaito, hizo zote tuko ndani hata kama Nakuru.
Unapatikana wapi?
Hata kama umeboeka pale kwa nyumba na unasikia unataka kajoto na uko peke yako na roho imehama pande hii, tunataka tuirudishe huku. Niite Puppet Master, nakuja tunairudisha pale in the position.
Eh.
Nakuru. Ukienda tu kwa mtandao yangu yote Facebook, TikTok, YouTube, Kaka Mbweha Creatives.
Mhm.
Utanipata na hiyo jina Kaka Mbweha. Namba zangu nakuwa nimeweka hapo.
Okay, sawa sawa. Labda wage watazamaji maana.
Watazamani tunasema tu asanti.
Ehe.
Tulikuwa na Samantha hapa.
Ehe.
Umeona Lulu? Unamjua? Hapa amsalimie kwanza high five. Ampe zile za warasta kunja ngumi. Haya, anajielewa.
Tunabaki na DJ 44 mtazamaji, imekuwa siku nzuri kwetu na shukran sana kwa kuungana nasi siku hii ya leo. Tunabaki na DJ 44 ikiwa ni siku ya Ijumaa. Ay, Kaka Mbweha ndo huyo.